Closest to the place where the Messiah is going to come from over here. Okay?
Anasema kwamba hawa Wayahudi walijenga makaburi mahali hapa ili kusudi wamsubiri Bwana wakati atakapokuja kwa ajili ya ufufuo.
You have the holes behind here for the candles
Anasema kuna kila kaburi ukiliangalia unaona kuna tundu ni kwa ajili ya kuwashia mishumaa kukumbuka.
to remember, and the stones on top just to pay respects.
Alafu tena na hayo mawe juu kwenye kila kaburi unaona kuna vimawe juu juu ni kwa ajili ya kuwapa heshima.
This is the gate to stop the Messiah from coming back.
Anasema je, ni kwa sababu Waislamu walifunga hiyo malango kumzuia Bwana wakati atakaporudi?
And they put a Muslim graveyard there.
Wakaweka makaburi pale chini kuzunguka eneo lile lote ya Kiislamu.
And by Jewish tradition, a priest will not go in a cemetery. It's not pure. It's not clean.
Na kwa sheria za Kiyahudi ni kwamba kuhani hawezi akaenda kwenye makaburi kwa sababu ya unajisi.
But the Muslim also buries by his holy sites.
Lakini na wao sasa wanajenga sehemu takatifu hao Waislamu.
And this is their third most important site.
Kwa hiyo sasa na wao, yani hiyo ni sehemu yao muhimu ya kuzikia.
Okay.
Ya tatu pia kwa utakatifu kwao.
Kwa Wayahudi.
Kwa Waislamu kuja kuzikwa sehemu hii.
Kwa
So does every Jew need to have a money to be able to be buried, or there are burials for free?
In Israel, burial's free.
Anasema Israeli kuzikwa huwa ni bure.
It's taken care of by an insurance, national insurance.
Insurance ya serikali ndio inachukua habari za maziko.
If I want to be buried to my loved one, then I have to pay more money.
Na kama nataka nizikwe karibu na mwenzangu inabidi nilipe hela zaidi.
But this would be a private graveyard here.
Lakini haya ni makaburi binafsi ya mahali hapa.
Also in Judaism, there's no cremation.
Halafu tena katika Uyahudi hakuna ile kuchoma.
Okay, so the whole body has to, and the bodies are below.
Kwa hiyo sasa ni kwamba kwenye makaburi wao wanazika kikawaida kama sisi tunavyozika.
Pia tutautafuta ule ukuta. Tutakapokutana, mnaona ukuta kuanzia mwanzo mpaka kule mwisho, huko kwenye Biblia tutaongea. Tutaongelea pia lile geti. Tutafanya Bible study kuangalia Biblia inasema nini kuhusu ile geti pale. Wazo la kwamba hapa ndio Yesu atakaposhuka, atakaporudi ni la kwao, si ndio? Kwenye Biblia pia ipo. Kwa hiyo tutatazama hayo yote. Bonde la Kidron hilo hapa kwenye Biblia limetajwa. Sawa? Tutatafuta pia na kuona nini kinasema kuhusu Kidron. Habari za Daudi na kuteka mji na kutawala na kujenga himaya yake na kuleta sanduku la agano, vyote viko kwenye Biblia. Tutakapokaa yote tutayapitia, kwa sababu kwa ndugu zetu hawa pia hatupati vitu kwa kina.
Careful going down.
Kuwa makini wakati unateremka.
Sawa. Hapa huwa panateleza. Kwa hiyo wenye viatu ambavyo huwezi na magoti ambayo.
Hosanna, Hosanna. That's what we're doing as we walk down.
So this was the way.
This is the way. Okay, this is the way. Whether it's here, there, near, this is the way. Because we mount up, Bethpage is there, Eastern Gate's here, so we come down the mountain now.
Yeah.
Okay, tunashuka chini ya mlima mahali hapa ndipo alipokuwa anaimba Hosana Hosana wakati Bwana mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Okay.
Kwa hiyo sasa hapo na nyinyi mnaweza mkashuka mkiimba kwa staili hiyo.
Hosiana, asifiwe ajaye kwa jina
Yeah.
Anakuja kwa jina la Bwana, anakuja kwa jina la Bwana. Hosiana, Hosiana, Hosiana mbinguni. Hosiana.
We're just going to wait the rest of them.
Wote wamefika ambao walienda
Make sure we don't lose anybody. Gat Shmanim. We're at the garden of the olive oil press.
Tuko katika bustani ya Gethsemane. Tuko katika bustani ya Gethsemane.
So all the olive trees on the mountain, here we made the oil.
Katika sehemu hii yote ya huu mlima ni mlima wa mizeituni, na mizeituni ndio tunayotengenezea mafuta.
So what's so special about olive?
Nini kitu special juu ya hiyo mizeituni?
Food,
Chakula,
anointing,
upako,
burning,
kuchoma.
but its most important thing is light.
Lakini kitu cha muhimu zaidi ni mwanga.
The light bulb of the ancient world.
Katika nuru ya wakati wa zamani.
And who is the light?
Nani ni nuru?
Ah, so you got it?
Kwa hiyo mmepatia.
Okay. So remember, the arrest takes place here. The arrest. Judas.
Mnakumbuka kwamba mahali hapa ndipo Yesu alipokamatwa.
Jesus comes down to the disciples to the edge of the city.
Yesu alikuwa anatokea upande huu akiwa na wanafunzi wake kuelekea upande huu.
Does not go back to Bethany.
Alikuwa haendi sehemu ya huko ya Bethany.
Why?
Kwa nini?
As a religious Jew, he would not leave one city to go over there. It's labor, it's work.
Kutokana na mila za Kiyahudi alikuwa hawezi akatoka upande huo kwenda upande ule kwa sababu ndio ilikuwa desturi yao.
And it's Passover, it's a holy day.
Na ilikuwa ni wakati wa sikukuu.
He comes over here and lies in the rock,
Akaja sehemu hii na akalala juu ya jiwe,
agonizing, suffering.
akilia katika huzuni na uchungu mwingi.
The disciples fall asleep, Peter, John, and James.
Wanafunzi wake wakalala usingizi.
And in a way, he takes upon himself the sins of the world,
Na jinsi alivyokuwa amebeba dhambi za dunia,
and maybe even symbolically dies here.
na katika ulimwengu wa roho ni kwamba alikufa hapa.
Not a Lutheran, but Pope John Paul says it starts from over here.
Sio Lutheran, lakini Papa Yohana Paulo anasema ilianzia hapa.
So then Judas comes
Alafu anakuja Yuda
with the Romans and the Sanhedrin,
na wale wanajeshi wa Kirumi, akambusu kwenye shavu,
the kiss, and taken up the hill
alafu akampeleka kwenye mlima,
to the house of Caiaphas, where he's held overnight.
wakampeleka katika nyumba ya Kayafa.
The church, most churches we see are shrines, Roman Catholic.
Kanisa na makanisa mengi ambayo tunayaona ni makanisa ya Kikatoliki,
Without them, we would have nothing to show you.
na bila wao hatuna chochote cha kuwaonyesha.
They paved their lives to hold onto the sites.
Waligharamika maisha yao kwa ajili ya kutunza sehemu kama hizi.
The church, 1920s,
Kanisa mwaka 1920,
or the shrine, and it's inside, it's dark,
na ndani yake kuna giza
like the story.
kama hadithi yenyewe ilivyo.
In the emblems on the domes, you have emblems of nations
Anasema ukija ukaangalia katika kila pembe unaona kuna majina ya mataifa
who gave nations who gave money to build the church.
ambayo mataifa yalitoa pesa zao kwa ajili ya kujenga kanisa hili,
That's why it's also called the Church of All Nations.
na ndio maana linaitwa kanisa la mataifa yote.
The Church of Agony, the Church of All Nations, the Church of the Garden of Gethsemane.
Kwa hiyo ni kanisa la machungu, ni kanisa la mataifa yote na pia ni kanisa la Gethsemane.
All the same place.
Vyote katika sehemu moja.
When you go inside,
Utakapoingia ndani utakuta mosaic tatu.
three mosaics. Left side, the kiss of Judas.
Mkono wa kushoto Yesu alipombusu kwenye shavu.
Center, the rock, the agony, and you'll see the rock there
Katikati utakuta jiwe mahali ambako alilia, na utaona juu ya hilo jiwe
with a crown of thorns around.
watakuwa wameweka taji ya miiba.
Her English is very good. Okay. Okay.